Waswahili wanasema kwamba siku njema huonekana asubuhi. Na siku njema ilionekana kwetu baada ya kuamkia staftahi katika hoteli moja katika jiji hili la Eldoret, tayari kuanza ziara ya kimasomo. Mimi na pamoja na wanahabari wenzangu, ziara yenyewe tulikuwa tunafululiza hadi katika County Assembly of Uasin Gishu. Hiyo ni kwa lugha ya Kimombo, na ilikuwa siku yenye furaha tele kwa sababu tuliweza kujifunza mambo mengi. Na wanafunzi, wakati tulianza safari tulifululiza moja kwa moja kwa miguu, kama jinsi Waswahili wanavyosema kwamba safari ya mbali huanza kwa hatua moja baada ya nyingine. Tulifanikisha na tukaweza kufika katika bunge hilo la kaunti la Uasin Gishu. Tulipofika katika bunge hilo, hawa wanahabari hawakuweza kuficha furaha yao. Walitueleza jinsi walivyofurahia kufika katika bunge hilo, ukionekana katika nyuso zao, na wengi wakiwa wako tayari kabisa na masomo ambayo walikuwa wanaenda kujifunza mawili matatu kwenye bunge hilo.
Sasa nimemiss kitu tamu sana. Au wenye wako.
Oh, sawa. Umefeel aje kufika hapa siku ya leo?
Nasikia poa. Kuelewa vitu, nasikia vizuri. Na kafan ku
Kumingo. Wow, sawa sawa. Mkoaje?
Salama labda.
Hata mimi niko poa. Eh. Hmm?
Sawa. Yeah.
Okay. So acha nihoji huyu ndio anaongea sana.
Okay. Interview. Okay, we go.
So unafeel aje kufika hapa siku ya leo?
I feel good. I hope for the best.
Umejitayarisha kwa masomo?
Yeah.
Wow.
I also have some questions to ask, if you mind. Yeah.
Sawa. Mko aje?
Tuko salama.
Mko salama?
Tuko salama.
So umefeel aje kufika hapa siku ya leo?
Best.
Mko tayari kwa masomo?
Tuko tayari kwa masomo.
Very, very, very ready.
Tembelea tovuti yetu ya Cambridge TV www.co.ke.
Wow. Sawa sawa.
Yeah.
Lakini Kasongo Magunzoko aliniumiza
Oh yeah, pole. So mnafeel aje kufika hapa siku ya leo by the way?
Tuko fiti kabisa.
Mko fiti? Mmejiandaa vipi?
Tumejiandaa kuona kabisa jinsi tunakwenda huko ndani to participate.
Participate. Wow. Mheshimiwa, how are you? Uko mzima?
Yeah.
Yeah. So hata umejiandaa vyema?
Yeah.
Yeah.
Live.
Enoch, how are you?
I'm doing well.
Ah, unafeel aje kufika hapa siku ya leo?
Nafeel vizuri sana kwa sababu sijawahi fika maeneo haya.
Oh. So umejiprepare vipi in terms of masomo na mambo mengine?
Nimejiprepare, nataka niingie huku ndani. Hawa watu wapate maswali yenye hawajaipatana nayo.
Sawa.
Ilipofika muda wa kuingia kwenye geti la bunge la kaunti, wa nafasi ya kuingia kwenye bunge hilo. Tulipo wasili ndani, tukaona jinsi bunge wanavyoendesha shughuli zao, huku spika wa bunge hilo la kaunti ya Uasin Gishu Philip Muingei anza na kututambulisha, ingawa hatukuwa tumepewa nafasi ya kupeperusha matangazo haya moja kwa moja, lakini tuliweza kujifunza mengi kutoka katika bunge hilo la Uasin Gishu. Tunashukuru bunge la kaunti ya Uasin Gishu kwa kufanikisha taarifa ile. Nikiripotia runinga ya Cambridge kutoka bunge la kaunti la Uasin Gishu katika jiji la Eldoret, jina langu ni Joseph Kariuki.